Yes. Wadau wangu, mzigo huu hapa huu. Nyumba hapa naonyesha hii nyumba iko Mbagala Maji Matitu hapa. Mbagala Maji Matitu, nyumba inauzwa bei poa kabisa. Bei ya kutupa wadau wangu milioni 38 tu. Milioni 38 nyumba inauzwa wadau wangu. Nyumba iko Mbagala Maji Matitu hapa. Haiko mbali na stendi, kama mita 100 kutoka barabara kubwa lami kuja kwenye nyumba mdau wangu. Nyumba ni mzuri kama inavyoonekana, ina eneo kubwa sana. Cheki mzigo hapa huu. Niko ndani ya fence naonyesha mazingira ya nyumba jinsi yalivyo ndani ya fence. Yes, mzigo ndo hapa mdau wangu, bei poa kabisa, milioni 38 tu. Eneo lake na square mita 600. Square mita 600 mdau wangu, nyumba inatupwa kwa bei poa kabisa, milioni 38 tu mdau wangu. Vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, store, public toilet, imetimia nyumba mdau wangu. Njoo tumalize biashara kwa bei poa kabisa, milioni 38 tu. Yes, hatuuzii kwa tamaa, hatuna bei, kila mtu apate, kila mtu tunataka aitwe baba mwenye nyumba, kila mtu tunataka aitwe mama mwenye nyumba. Njoo tumalize biashara mdau wangu. Cheki eneo ya cheki space ile hapa robakia hii. Nyumba yetu ndio hapa, bei poa kabisa, milioni 38. Iko Mbagala Maji Matitu hapa jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Njoo tumalize biashara. Wai mdau wangu je kumiliki nyumba kwa bei poa kabisa, milioni 38 tu. Iko Mbagala Maji Matitu hapa jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, si mbali kutoka barabara kubwa lami. Ni mita 100 tu kutoka lami. Unafika site hapa uje kukagua nyumba hapa, tumalize biashara hii. Sio ya kuremba kabisa, nyumba inatupwa. Mwenyewe ana shida, eneo square mita 600, document za mauziano ya ofisi ya serikali ya mtaa. Usirembe mdau wangu. Njoo tumalize mzigo mpya kabisa huu. Sasa hivi nimeukamata huu. Sasa hivi nimeupata huu hapa, taweka hewani sasa hivi. Njoo tumalize biashara mdau wangu. Mbagala Maji Matitu hapa. Naingia ndani sasa. Yes, hapo nakutana na public toilet. Hiki ni choo mdau wangu. Hiki ni choo cha jumuiya au public toilet. Yes. Nakuja hapa nakutana na hii ndo kama hii jiko hii. Hapa jikoni hapa mdau wangu. Jiko hili hapa. Hapo naingia dining room. Yes, dining room hii hapa. Hii ni public, hii sitting room. Sitting room mdau wangu imetimia, sio siri. Njoo tumalize biashara, mzigo mpya kabisa moto. Bei poa 38 tu. Ukiwa na maongezi fika site hapa mita 100 kutoka barabara ya lami. Toki jasho kutoka nyumbani. Yes, check mazingira yapo. Nyumba imenyoka sana, vyumba vitatu. Cha kwanza hiki hapo. Cha pili hiki hapa ambacho ni master ki. Hiki ni master bedroom. Kama unavyoona muda wangu ni master. Hii ni master kubwa, dirisha mbili. Master bedroom hii hapa. Kuja hapa chumba cha tatu hiki hapa. Chumba cha tatu hiki hapa hiki. Dirisha mbili. Imenyoka kabisa muda wangu, si mchezo. Fanya faster. Ukiona hii video usirembe, njoo nipigie simu, namba zangu ziko juu hapo. Tumalize biashara faster, yani nakulemba. Biashara imenyoka kabisa, mwenyewe amekwama kweli kweli, yani bei poa 38 tu, square mita 600, nyumba na fence, eneo kubwa sana. Ngoja nikuonyeshe mazingira ya nje ya fence. Yes, hawa ndo majirani muda wangu. Hawa ndo majirani, haya ndo mazingira ya nje ya nyumba. Nyumba yetu ndio hapa, ndo mazingira na hawa ndo majirani kama unavyoona. Mtaa mzuri kabisa, mtaa umenyooka, mtaa wa kishua huu hapa. Mtaa sio kwa na chumvi. Njoo tumalize muda wangu, bei poa. Milioni 38 tu, eneo lake ndo hilo. Nyumba na eneo kubwa, nyumba imetimia muda wangu. Nipigie simu tuje kumaliza biashara. Asante sana.